Imani. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikiliza nini maana ya imani. Imani ni nini? Ni kuwa na nini? Hakika tu. Kuwa ni hakika ya mambo, bayana ya mambo. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi tunayo imani? Unaamini kutoka moyoni. Mimi wakati niko kwenye dini nilikuwa sina imani. Lakini ukishampata Yesu, unajua tofautisha dini na Yesu. Watu wanachanganya. Tofautisha dhehebu na Yesu. Ukimpata Yesu utakuwa na imani iliyo thabiti. Ukimpata Yesu imani yako itakuwa na uhakika. Imani haitakiwi kuona, ila unatakiwa uwe na uhakika kwa kile kitu unachokiamini. Kwa hiyo sisi tuliomwamini Yesu tuna uhakika kwamba Yesu anaponya, anaokoa, anabariki, na ipo siku atakuja kutuchukua twende mbinguni. Ndio uhakika tulio nao. Ingawa hatuoni kwa sasa, lakini tunao uhakika, tunatarajia. Hayaonekani kwa macho, lakini yatakuwepo. Kwa hiyo tunaposema imani ni kusimamia katika hakika ya mambo yasiyoonekana ila yanatarajiwa. Kwa mfano tunaposema Yesu anarudi kulichukua kanisa, hatuoni kwa macho kwamba Yesu huyo anashuka kuja kulichukua kanisa, ila tuna uhakika kwamba siku ikifika atarudi kulichukua kanisa. Siku ikifika utaamini kuponywa. Siku ikifika utaamini kubarikiwa. Lakini unao uhakika wa kubarikiwa? Wengi anataka aone ndiye abarikiwe. Niliwaambia kwamba kutoa sadaka, kutoa zaka, kutoa mchango, kutoa sijui nadhiri na shukrani havikupi ushawishi wewe wa kumshawishi Mungu, ingawa unatenda dhambi haibadilishe dhambi hiyo. Hapana. Hiyo ni mojawapo ya kile kitu alichokuagiza ukifanye katika uokovu. Sasa ukijichanganya katika uokovu ukaenda ovyo ovyo, pamoja na mambo yote uliyoyafanya, ukaimba, ukatoa sadaka zako, ukafunga, ukakesha, havikusaidii. Kitakachokusaidia ni kuwa na Yesu moyoni mwake na kuwa na imani kwamba haya anayoyatenda na Yesu ameyapa kibali, yametikiwa moja kwa moja. Sasa watu kwenye imani wao wanayumba. Haleluya! Ziko imani nyingi sana zimetokea ulimwenguni ambazo zimewafanya watu kuchanganyikiwa. Sasa nataka nikueleze imani isiyokufanya wewe uchanganyikiwe. Haleluya! Umesikia imani inaimba, tumemuona Bwana uso kwa uso na roho zetu zimeokoka. Imani haichanganyi na kitu chochote. Ukiamini kwamba Yesu alikufa, utaamini kwamba alifufuka. Ukiamini kwamba alifufuka, utaamini kwamba alipaa kwenda mbinguni. Ukiamini alipaa kwenda mbinguni, utaamini ipo siku atarudi kulichukua kanisa. Halo, hatuendi tu makanisani kukaa tu na kusikiliza liturujia au tunakwenda kanisani kujifunza kwa maandalizi ya kuja kunyakuliwa na Yesu aliyetangulia kwenda mbinguni kutuandalia sisi makao. Yuko huko anaandaa makao yangu na wewe na wale wote walioliitia jina la Bwana wakaokolewa. Sasa usichanganye habari ya imani ukachanganya na habari ya dini. Kuna watu wengine, nilikuwa naongea na muhindi mmoja, kuna sehemu nyingine wanaamini Mungu wao ni ng'ombe. Amen. Unajua imani ni kitu kikubwa sana. Muamini nani? Iko imani ya miungu, iko imani ya waganga, imani ya mizimu, imani ya masamba, lakini iko imani katika Kristo Yesu ambayo sisi tunaishi hiyo. Kwa hiyo ukichanganya ukasema mimi ninayo imani nafanya jambo hili, lakini Yesu huna ndani yako, utakuwa unafanya kitu bure. Sisi wote tunaamini, uwe na uhakika. Ukisoma katika Biblia wanasema kwamba imani sio na matendo yamefanya nini? Na lazima mtu aamini ndiye aipate hiyo imani. Wangapi wanamsoma Enoko?
Enoko alipaa au alinyakuliwa? Alitwaliwa, si ndio? Akaenda wapi? Wangapi wanafahamu Kaini na Abili? Abili alitoa sadaka iliyokuwa na kibali mbele za Bwana. Kaini alitoa sadaka lakini haikuwa na kibali mbele za. Jiangalie sana unapotoa sadaka yako, je, ina kibali mbele za Bwana au unajitolea tu? Ukitoa sadaka maana yake moyo wako utafunguka. Lakini mwingine anatoa sadaka huko analalamika, hii sadaka yangu hii sijui nimeipeleka ya nini, afadhali ningenunua maharage. Hiyo sio sadaka yenye kibali. Amen. Ukitoa mchango wowote ule unanungunika ndani, haukupi nafasi ya wewe kupanda. Haleluya. Unaona watu wengi huko, nyie wote mnaangalia kwenye ma TV, mnaangalia sasa hivi habari ya wokovu, habari ya imani, na habari ya kuwafanya watu waende mbinguni imepungua kwa baadhi ya watu. Watu watumainishiwa kubarikiwa, kutajirika, lakini hakuna kukemea dhambi. Na ndio maana dhambi zinakithiri, kwa sababu wenye nafasi ya kukemea dhambi hawana nafasi ya kukemea dhambi hizo. Usitumainishiwe majumba, majumba yapo. Ukiacha dhambi na ukafanya kazi kwa bidii, wapende wasipende, utapata nyumba. Uponyaji upo, wewe jikabidhi kwa Bwana, na anayeponya Bwana anamponya, si kwa matakwa ya mwanadamu, bali kwa maagizo yake, kwamba tuweke mikono juu ya wagonjwa nao wapate afya. Sio tuweke mafuta, tuweke sabuni, tuweke chumvi, tuweke maji. Hivyo ni vitu vingine. Mtu aweza kutumia andiko akalibadilisha na imani yako ikabadilika, akakuingiza kwenye mkenge, akasema leta chumvi aweji upate sijui kitu gani. Lazima uzame kwa Yesu peke yake. Hakuna mbadala wa Yesu ili upate baraka. Wewe ni kubarikiwa kupitia kwa maagizo ya Mungu aliyoyasema kwa ajili ya watoto wake, ukiamini kutoka moyoni. Usikae pasipo kuamini. Haleluya. Mimi nilijifunza sana pale nilipokuwa upaganini kwenye dini dini huko, nilikuwa sitoi na nilikuwa sibarikiwi. Amen. Saa nyingine tunachukuana na mchungaji wangu tunakwenda, namwambia chukua bia mbili hapo, anapiga. Na Jumapili ndipo ananishirikisha meza ya Bwana. Wala sishangai kwa sababu nishaichukua imani hiyo kwamba tukinywa pombe ni mojawapo ya watu kwenda mbinguni. Kumbe sio. Ukifunguliwa akili yako ukamjua Mungu ni nani na unatakiwa uamini kitu gani, hapo utapata baraka nyingi za Mungu. Haleluya. Ndipo nilianza kumtolea Bwana, nikawa naona baraka zake, nikawa naona yale aliyoyaagiza kumbe yanatendeka. Imani yako si kukaa kwenye kiti, imani yako ni kuamini kile Yesu alichokwambia ukifanye. Anasema Abili alipotoa sadaka yake, sadaka yake ingali ikinena hata sasa, hata leo ninaiongelea sadaka ya Abili hapa ninavyozungumza, inanena kwa imani. Enoko alihamishwa na Bwana akampeleka huko juu mbinguni, lakini hatukuwepo sisi, hatukuona, ila kwa imani tuna uhakika kwamba alinyakuliwa kaenda na Bwana huko akamhamisha. Haleluya! Kwa imani ulio nayo kiizama kwa Kristo, kile kitu unachokipanga kitafanyika. Haleluya! Nilitoa mfano mmoja kwamba wangapi sio walikuwepo Ijumaa? Nilitoa mfano mmoja ambao hamkuwepo, nikasema hivi, kule tulipokuwa tunaishi huko chini, siku moja, unajua kama una imani sawasawa, ukiishi na mtu anayekuzidi uwezo utateseka. Ukiishi na mtu anakuzidi kila kitu, pesa anayo, kila kitu anacho, alafu wewe huna imani, utateseka. Kwambia huyo mtu alikuwa mfanyakazi tena idara ya elimu, tuko jirani hivi, wakikaanga mayai pale, na harufu inanukia, alafu asubuhi nakuta ametupa yale naita nini, maganda yale ya yale mayai yametupwa huko. Alafu na vitoto huwa vinaleta uchokozi. Vitoto vidogo msiviangalia. Nyumbani tulikula mayai, nyinyi je? Usiku tulikula wali, tulikula chai, na nyinyi je? Sisi kwetu tumekula mlenda na bamia. Hivi kumbe Si utakuwa unasikiliza, unamuona natembea. Mtu mwenye dharau utamuona hata kutembea. Sasa imani nilikuwa nayo, ajui tulikuwa na imani ya namna gani. Nikamwambia huyu anacheza, jamani, kanunueni mayai hata matatu mlete hapa. Leta. Mayai yanakaangwa na kitunguu pamoja, unaweka kama na vinini vile. Vimafuta vya shilingi 40 tu. Chwe! Anasikilizia. Na pale leo anakula mayai. Haikutosha kusanya maganda hata huko okota okota, leta mengi maganda. Alafu asubuhi amka na wewe umeyatupa hapo. Watoto wanaamka nasema, kwa mchungaji wamekula mayai mengi kuliko kwetu. Kumbe ni imani iliyochukua. Bwana Yesu asifiwe. Wamekula mayai kuliko kwetu. Kumbe ni imani tu. Niliwaambia hata kama mtu anakaanga harufu inakuingia mpaka puani, kachukue mafuta kidogo, kibaba kimoja, kachukue vitunguu viwili, kachukue tu chumvi, kachukue tu vitunguu swaumu, alafu mafuta yapate joto, hebu vitupemu na yeye ataisikia harufu. Kuliko kuhangaika tu na choka choka. Chukua imani ya namna hiyo, utahangaika. Halo? Nilisema mtu mwingine anafika kama hapo, unaona ulipo mama pigania huko ulipo. Anafika hapa ametoka mjini ameshikilia kuku. Alafu hiyo kuku ilikuwa imetulia, anaifinya. Alafu ananiambia watoto hamunioni. Tunakuona mama. Chukueni kuku huyu mmoja mchinje huyu mwingine wa kesho. Hivyo tu. Naenda nachukua manyengere pale, nawekamo vitunguu na kaanga, inanuka zaidi ya kuku. Utakuwa na shida gani? Kwani kwamba ninavyotenda na Mungu anatenda. Usikae tu na puuza puuza hapa. Nilishasema wengine walishajikatia tamaa. Asiponunua nguo anaona Yesu hayupo. Asipokula wali Yesu hayupo. Ule wali usile wali, Yesu ni yule yule jana na leo hata milele. Na imani ya Yesu itaendelea kutenda kazi ndani yako, wala haitapunguka. Bwana Yesu atusaidie. Oh, nilipishie tu. Niliwaambia siku mtu mmoja akaninunulia shati, mchungaji barikiwe. Alafu akiniona natembea nalo mjini, hilo shati nilinunua, nikasema ujinga gani? Kwani shati yeye alitengeneza na kiwanda, atanunua lingine, rangi tofauti. Na mimi nikaligawa. Na aliyemgawia sikwambia jamani, naona hilo shati lilikuwa la kwangu nimeligawa. Nikamwacha hiyo hiyo, siku nyingine anakuja, hivi ile shati mchungaji alishaligawa huko? Tayari alishaligawa. Sasa wewe umeninunulia shati alafu unanipointi kila wakati. Nitakuwa mgeni mwanangu kila ninapopita hii shati nilinunua mimi. Hiyo shati nilinunua mimi. Ukitoa kitu umemaliza, mambo mengine yatajipa yenyewe. Imani, uwe na uhakika wa lile jambo unalofanya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi tunayo imani? Mimi ninayo imani ya kwenda mbinguni, sio na imani ya kubaki duniani. Wakati Yesu atakaposema tunaondoka tunakwenda mbinguni kwa imani. Na mimi hivi nafikiria, najiwazia, naona kwamba Yesu yuko karibu kulichukua kanisa. Tuhubiri Injili kama hatutahubiri tena. Tufanye matendo ya Mungu kama hatutafanya tena. Msiache dhambi, msitende dhambi, wala dhambi yoyote isitajwe kwako. Uwe na amani katika moyo wako, uwe imara katika maombi, uwe imara katika kutoa, uwe imara katika mkesha, uwe imara katika kuimba na kusifu na kuabudu. Hivi vitu vyote anavitaka Mungu kwako. Haleluya. Wengine kukosekana na imani ya baba, akatoa vibata hivi, bata tano. Sasa wewe ukinipa bata tano, mimi nilikuomba nilikuwa najua una bata. Si umezileta, alafu nashukuru Bwana nimepeleka bata hapo, mtumishi wa Mungu akale, na mimi nafurahi. Sasa unatoa zangu hizo bata. Hata zinazotembea barabarani anasema ni zake. Hiyo ni imani potofu. Mimi leo niwaonye wanangu mnaoishi na maisha ya Kristo, acha kuamini vitu visivyo na mantiki yoyote ile. Usiamini. Siku nyingine nafikiri wanajua hawa watumishi wa Mungu tu, wakati tunaomba kwa mgonjwa alisema alipewa maji na nini? Mafuta. Alafu shida ya Wapentekoste, ukiwauliza jambo analijua, wanajifanya wao hawamo. Ndio shida yenu. Huwa mko wazi, ndio shida yenu.
Wakati anamfahamu, usiogope. Kuna vitu ambavyo watu hapa wengi tu unaona mtu, ukiona mtu anasinzia kanisani amekesha kwenye runinga, anajiangalia yale michezo ya ajabu ajabu, anaangalia masisoni, anaangalia mali sima hapa kakakua. Wewe angalia maneno ya Bwana. Ule muda unaoangalia televisheni ndio muda wa kupiga magoti ukamuita Mungu kwa kuulilia ulimwengu na Tanzania yako. Alafu ashajua watu wakisikia oh, nje wanaangalia nani hiyo sauti sio mchungaji. Inazima kisha wanajifanya wanaweka wimbo wa mtakuja. Ukitoka tu ukiwapa mgongo tayari weka hiyo, hiyo ni part 2, hiyo inaitwa part 2 hiyo. Niweke hiyo ya mama kateleza sio kafanyaje. Wewe ni mtu wa Bwana, ni mtu, hakuna atakayekwambia vua viatu, vaa viatu. Wewe ni mtu mzima, vua viatu, vaa viatu, najua wewe. Hakuna mtu anayemvua mtu nguo kwenda kumwogesha, labda ni mgonjwa. Unaamka asubuhi unamuomba Bwana, unaamka asubuhi unaenda kazini kwako. Ukifika kazini kwako umeingia kwenye duka, usifike tu ukafungua mamilango, omba. Huwezi kujua yaliyomo humo ndani katika ulimwengu wa roho. Omba kwa Mungu. Wote nawaambia wenye biashara, uwe unaomba, kama ni M-Pesa, kama ni duka la nguo, unafika pale unaomba. Hujui yamewekwa majitu kuja kukufilisi wewe. Na nilikwambia mfilisi waishaji tunakuja sisi mfilisi, uko wapi mpendwa? Au inakupigia simu au inakutumia message. Utaona mfilisi inakuja, unaanza kukosa kile ulikuwa unakihitaji. Haleluya! Ukiwa na Yesu vitu vyote hivi vyawezekana. Ukiwa na imani kiasi cha chembe ya nini ya haradali, waweza kuambia mlima huu ng'oka, ukang'oka. Tunapokuja katika ulimwengu wa kiroho, milima ni mambo mazito yaliyoshindikana. Yaliyoshindikana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Na imani mpaka umpendeze Bwana. Haiwezekani ukawa na imani lakini umpendeze Mungu, hiyo ni kitu bure. Na imani lazima iwe na matendo. Unaamini kitu gani? Unatenda nini? Sasa hivi ingia kwenye maduka, nafika mlinzi, mlinzi, yuko wapi mlinzi? Vipi humu? Kufuli liko wazi, iko sawa. Na unafika unaweka ka ufunguo kako, kri, unafika unaingia mle ndani, unaanza kuangalia nguo, kama ni vumbi unapiga vumbi. Kabla ya mambo yote dua na maombi vifanyike. Kabla ya mambo hata, yaani mimi sijui mimi ni mjinga, sijui ni ndivyo nilivyoumbwa. Mimi hata nikiingia chooni, hata kama ni nyumbani kwangu, nikiingia chooni nakemea, toka wewe uliomo humo ambayo sio sehemu yako. Toka. Naingia mle. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia wengine wanashuhudia uongo. Nilikwenda kuchuchuma hivi nikanya kuchura. Huyo chura alikuwa amekaa wapi huyu na unamunya chura? Mwingine anasema wewe ndio unatoka una damu. Mimi tena yuko Igoma hapa, ni wa Igoma hapo, sikuwa nani nani alijitaja pale. Mimi yaani kutembea kutoka hapo kwenda hapo naweza nikamaliza wiki. Ni wa kubebwa tu. Mtoto mwingine ana miaka 2 na miezi 7, mwingine ana miaka 7. Anaishi nao na yule mama ana huruma. Kuweni na huruma. Ana huruma. Amekaa, alikuwa anaulizwa hiyo mama, tulimuokota sisi. Watu wamleta hapa tukambeba, tunampaka chakula, lakini kama sio wewe una nguvu ya Mungu ndani yako, huwezi ukakaa na mtu huyu, kwa sababu kila kitu anahitaji msaada. Kila baada ya saa ngapi anakojoa tuma, mkojo ananuka, alafu akienda kama anavyosema, saa nyingine kama una kinyaa unasema alivyochokonoa kinyesi chake kwa kidole, labda ameshika vyombo vyangu, utamchukia. Lakini yule wanasema naishi naye. Wakamuuliza, hivi ulipofika hapa wamekufanyia msaada gani? Wamenipeleka hospitali, wakanipimisha, wakaninunulia vidonge, kila kitu wananipa, siwezi kulaumu hapa, nakula na shiba, kama ni kunywa na kunywa, kama ni kuoga na oga. Unategemea lini uende hospitali mpaka hela zitakapopatikana? Wakamuuliza, mnategemea kumpeleka lini? Tulimpeleka wakakuta ana fistura, sijui ana uvimbe tumboni, kibofu cha mkojo, sijui ana saratani, sijui ya nini. Ndio akatuambia kwamba ili huyu mtu atibiwe anahitaji milioni 1. Mwingine anapiga simu, mama jipe moyo, Utapona tu. Hivyo hivyo tu. Mtu anahitaji msaada, mtu ana baridi, unamwambia kale chakula, anahitaji moto, akokewe moto aote. Sisi tuwe na huruma waliochukua imani. Hata ukienda kumwombea, muombee, lakini na zawadi mpe, ili ufariji moyo wake, maana yeye ni binadamu pia. Sisi watu wa Mungu, yani wewe ukiamka uko safi, unapendeza, umeweka mkufu wako shingoni, hereni yako iko sikioni, usifikiri wewe umemaliza. Wako watu wanapata shida kuliko wewe. Imani yetu inatusaidia sana kumtegemea Mungu pasipo kuwategemea watu. Huwa nawaambia mimi nilipookoka mpaka Mungu ni shahidi, ndugu zangu wote walinichukia, lakini mimi sikumchukia yule aliyeniokoa. Nilikwambia hata ndugu akuchukie, wewe simama katika msimamo wa imani. Watakuzuia ibada, usikubali kuzuiliwa ibada. Kinachokuzuia ibada, wanataka watengeneze mambo yao. Wewe simama na msimamo ule ule, mimi nakwenda ibadani. Wala usije ukakubali mgeni anayekutembelea kila siku ya Jumapili. Leo mimi naona nina mgeni, sitakwenda ibadani. Kwa nini asije Ijumaa? Kwa nini? Maana siku zote kwa Bwana ni sawa, isipokuwa kuna siku za kumwabudu Bwana kwa utaratibu waliojipangia wale wanaomwabudu Bwana. Wewe kila siku mgeni anakuja Jumapili tu. Hakuna cha kuja Jumaa ngapi? Alhamisi, Jumapili, Jumatatu, anategea siku za ibada, siku za sikukuu. Haleluya! Hapo sasa kwenye sikukuu mimi huwa nashindwa kuelewa. Nyumbani nakulaga wali, ukipenda kasoda hapo hapo unanunua, ukipenda kakuku unanunua. Unakwambia njoo, takuona na sherehe nzuri sana asubuhi wali, na ni siku ya ibada. Mwambie nakwenda kwenye ibada, nikimaliza ibada nitakuja. Nikikuta mmemaliza kula, nitapita sokoni, nitachukua nyama, nitachinja. Uwe na msimamo, sio kila Jumapili nimeitwa, umeitwa kufanya nini? Huyu aliyekuokoa, fuata yale ambayo umeamini, fuata kile kitu ambacho kina faida, vingine havina faida, ni hasara tu. Wangapi wamekula jana? Mliokula jana, mliokula chakula jana, unacho unasubiri, kuna kajumba hivi kama kana milango miwili mitatu, lakini ikafika huwezi kuweka hata kitanda hapa, anakusubiri kwa chakula ulichokula usiku. Tena mwingine amaliza kula sahani anaenda ili akamwage kile chakula. Wali ukishaingia tumboni sio wali tena, ni uchafu. Nyama ikishaingia tumboni ni uchafu. Yajue yaliyo ya Mungu, uamini katika Mungu, usimdharau Mungu. Shangilia kwenye ibada za Bwana, mtukuze Bwana katika roho na kweli. Ingia kwenye maombi, funga, omba, mwambie Bwana nahitaji hiki. Bwana atajibu, ni mwepesi, sio mwingi wa hasira, wala hawezi kutokusikia. Sikio lake sio zito, isikie maombi yako. Haleluya. Mtu mwingine alitaka kuoa kijana, nisikilizie ushuhuda huu. Alitaka kuoa kijana mmoja, akawa anaomba sana, Baba nipe mchumba, nipe wa kufanana na mimi, nipe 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 nipe. Kumbe pale anapoombea nyumbani kwake kuna kadirisha. Nateremka na maandiko hapo,
26.
Mathayo 9:27 mpaka 29.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." 29. Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate."
Amen. Yesu anawaambia mnaniamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia nini? Naam Bwana. Ndipo Yesu alipofanya nini? Walipogusa yale macho. Biblia inasema akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Mtu anapata kwa kadiri ya imani yake aliyo nayo. Ukiamini vichache vitakuja vichache, ukiamini vingi vitakuja vingi.
Na Yesu anawauliza, wanaamini kwamba yeye anaweza kuyafanya hayo? Wakasema naam. Akawagusa macho, akasema mpate kuona, kwa sababu ya imani yenu mpate. Macho yao yakafanya nini? Yakafumbuka. Bwana Yesu atusaidie. Waebrania 11:17. Waebrania 11:17.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Amen. Kwa nini? Ibrahimu alipojaribiwa, sio alipoambiwa, alipo amtoe, alifanya nini? Tumesoma pale, akamtoa nini?
Isaka.
Awe dhabihu. Amen. Wewe ukijaribiwa fanya jambo fulani, sio unaambiwa, unajaribiwa, labda Mungu ana makusudi na jambo fulani, wewe unakuwa una sita sita. Maana Biblia pia inasema mtu akisita sita roho ya Bwana haipendezwi naye. Usisite site katika mambo ya Mungu, wala usione Mungu wako ni wa Jumapili tu. Mungu wako ni wa kila siku, yupo anatenda kazi, iwe Jumatatu iwe Jumanne. Ukiugua wewe mwenyewe kwa imani yako mwambie Mungu, niponye wewe Mungu wa mbinguni. Sio lazima uweke mikono, kwa imani niponye Baba, mimi ni mtoto wako nimekuja. Na ndio maana unaona wale watakatifu wa zamani na wale waliomwendea Yesu walikuwa wakimkumbusha mambo walioyafanya mbele za Mungu. No, Bwana Mungu wangu, nilichangia spika, nilichangia vigae, nilichangia gari ya mtumishi wa Bwana, nilichangia dirisha, nilichangia rangi, nilichangia taa, nilichangia waya. Ukimkumbusha hayo Mungu lazima ajue. Yeye sio dhalimu, atasikiliza na anaweza akasikia hoja yako na akakuponya. Ila watu wanataka baraka kuliko kutenda. Tenda alafu upate baraka. Wala usivizie nikifanya hivi nitafanyiwa hivi. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Ukienda na Mungu kwa saizi hiyo huwezi kupokea. Fanya kama utafanya tena, ili Mungu aje atende kama atatenda tena. Hizi baraka tunazozipata sio za kwako, na wewe umebahatika kupata baraka hiyo. Kuna mwingine anaitafuta. Huwa nawapa mifano. Kuna mwingine wewe yebo yebo unazikanyaga, lakini mwingine ukimpa yebo yebo atakwenda na simulia anakokwenda. Ninako shatu. Wewe yebo yebo ulishaichukia, na hakuna haja nguo umeichoka ukaanza kuipigia deki nyumbani. Ifunge vizuri, ifue vizuri, inyooshe, weka tumanukato. Ukimwona muhitaji mpe kuliko kuitupa. Wengine wanacheza nguo kisha ona imepitwa wakati anaikunja kunja anatupa huko. Usitupe, wapo wahitaji. Hata kama ni shati yako ifue vizuri, ila usitoe kitu ambacho ni kichafu. Amen. Watu huwa wana mtindo. Uliwahi kufuatilia? Mtu anakwenda kutoa sadaka, anatafuta hela iliyochaka dukani hawezi kubalika. Hiyo eti ndiye anampelekea Mungu. Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka vitu vilivyo safi, tena vile vya ndani. Sasa ukifanya hivyo umemchukiza Mungu, hatakuwa mponya wako. Haleluya. Wangapi huwa wanasinzia usiku? Kuna mtu asiyesinzia uje tukufanyie maombi. Hivi ukisinzia usiku, kuna mtu anakuambia sinzia, sinzia, sinzia. Unashtukia tu usingizi unakuja wenyewe, na ndivyo baraka za Mungu zilivyo. Zinakuja pasipo wewe kujua. Wala utazipiza hizo hizo zinakuja, nipe zitakukuta. Kama ulikuwa maskini, watu wanaanza kushangaa, ai, huyu mtu bwana. Mimi nilikwambia kuna mtu tulikuwa tunacheza naye hii mangoma ya kienyeji haya, chenkula haya. Tukaachana naye, sijui kama Jose anamfahamu, anaweza kumfahamu yako, anamfahamu. Tumecheza naye chenkula hii, tumetembeza naye furu hizi. Wewe usione watu wanauza chimaboi, mimi nimeuza. Najitwika hapa.
Hao wadogo sana hawajazaliwa hata kuzaliwa. Hapa najitwika pu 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 pu, olete, naenda natua, napimia ile kwenye kanani kanazi kale, unawapa onyongezeo, nachota nampa. Sasa jamaa tumeacha naye, mimi nikaa nimeenda jeshini na yeye amebaki. Nilipokuja kurudi nikamkuta ni rich, unaelewa rich, tajiri tena wa kuzungumzwa, wa kutolewa historia. Lakini kipindi kile anacheza ngoma, tunatembeza naye zile furu, hakuna mtu aliyesema atapata hayo. Akawa ni mtu ambaye magari ni ya kugusa, nini vya kugusa, kama ni nini vya kugusa. Nikawa namwambia vipi? Akasema bwana mgawaji ni Mungu. Usitumie akili yako kwa nguvu nyingi kubwa sana kutafuta utajiri, hutaupata. Mtegemee Mungu, fanya biashara yako kukiweka kwa Mungu. Mtangulize Mungu. Mungu habadiliki. Mungu anaweza akakujaribu kidogo. Si unaona Ibrahimu alijaribiwa, Mungu akakujaribu kwa kidogo, akawa amekunyang'anya vitu vile vimetoka, alafu baadaye akaanza kukupa. Ukirudi kule ulikotoka ndio nakwenda kuisha kabisa. Hivi amkona watu walikuwa matajiri mjini wanatembea mpaka mvua kichaa.
Vipi? Habari. Hebu nisaidie 500 hapa. Vipi? Nisaidie 200 hapa.
Kwa sababu anayegawa ni Mungu, ila kwa waliookoka ni zaidi ukifuata taratibu zake. Halo. Nilitoa mfano, kuna watu wengine wana imani ya kutokuumwa na mbu, usizile hizo. Wewe sio imani yako hiyo. Mwingine anasema mimi siumwagi na mbu, sitaki mambo ya neti, mambo ya neti ya shetani hayo. Akaenda akalala siku moja Tanga, zikamuuma. Kuna maimani mengine unajikadirisha, sio yalivyo. Ni ya kwako tu, ya akili yako, sio ya kutoka kwa Mungu. Akasema hey, mimi mbwa waniumaji. Akaacha neti, akasema mimi nilale kwenye neti, wewe lala, wewe si baba, hiyo ni imani yako wewe. Wewe si mtu. Akaumwa na mbu Iringa huko. Si Mbeya. Zikamuuma asubuhi homa imemjaa. Nipeleke hospitali. Nini? Naona mbwa amening'ata sana. Sio umwagi na mbwa, wamekuumaje sasa? Akawa mkali. Sasa hiyo si imani yangu. Sasa imani yako mbwa anakuuma. Wewe akakuta na malaria 7. Sasa mzee vipi? Asema nililala hapo wameniuma. Waliweza kuuma tena. Ah, mimi wasiumi na mbwa. Na hao wamekupata wapi? Imani yake ilijaribiwa na yeye akakubali ikajaribiwa. Imani tuliyoichukua ya Yesu haibadiliki. Tena ukisoma katika kitabu cha Yuda anasema imani hii tumekabidhiwa mara, haitarudi tena. Ukitaka irudi tena ni kuungama, kurudi kwa Bwana na kuyafanya mapenzi yake, utabadilika. Mwingine ni rafiki yangu tu, mtoto wake akakatwa panga, si bata pa, wanasema hivi vya tete, wakamwambia mama mmoja akamwambia nenda hospitali akachome tetanus. Tetanus, tetanus, Yesu yupo. Wewe unafikiri vitu vyote haya, nenda ukaweke jiko hapo, uweke mkaa, uweke maji, afu sema Yesu yupo ataleta mchele tu. Hiyo imani imekufa. Matendo ndio yanatakiwa. Weka sufuria, weka mchele mle. Akasubiri kila anayepita anakamfuko. Hebu njoo. Una nini huyo? Na mimi na unga. Ah, basi na sukari. Mpaka jioni akapita mama mmoja na kamfuko amebeba tumchele twake. Yesu ameniambia, si unaona jiko hili? Yesu kasema leta mchele huo. Osha, osha, osha hapa. Bwana ametupa, Bwana. Yule mama analia, analia. Jiko langu limenyang'anywa na mtu. Utaona huo wale umenyang'anywa. Usile mali ya kunyang'anya. Usile mali ya kunyang'anya. Unapokula zaka umenyang'anya, itakuharibu. Unapokula mchango umenyang'anya, sio mali yako. Alafu hivi kuna watu mnaendaga kwenye vikoba, viroba vikoba.
Wakuta kwenye vikoba macho yamewatoka hivi. Nafikiri naimba pambio. Mimi sio hiyo. Wiki ile nilileta, mbona kuniwekea tiki? Unaanza ugomvi kati ya mtunza hela na anayeleta. Yesu amekaa pembeni. Mnaendaga. Unaweza usije kwenye ibada ukaenda kwenye kikoba. Hivi wangapi mnakuraka jojo?
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Mwenye haki wangu ataishi naye akisitasita, roho ya Mungu haina nini? Furaha huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie. Nisomee tena hiyo hapo Waebrania 10:6, no, hii nini? Yakobo 2:26. Yakobo 2:26.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Vivyo hivyo mwili usiokuwa na umefanya nini?
Roho imekufa
Hivyo hivyo na imani sio imekufa.
na matendo.
Nimesema imani yako iwe na matendo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Roho wa Bwana anena wazi wazi. Tunakwenda kuomba baada ya andiko hilo.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Mafundisho. Basi shia. Roho ananena watu watajitenga na nini? Alafu watasikiliza roho zinazo.
Danganya.
Wangapi wanasikiliza roho zinazodanganya? Sio naye ifanye, unaisikia. Hata mimi naisikia. Watumishi wa Bwana, tushuke tuombe kwa ajili ya watu hawa. Jiandae tuombe kwa ajili ya watu hawa. Neema ya Mungu iwe juu yao. Unajisikia vibaya, Yesu yupo. Unajisikia mwili imewaka moto, unajisikia mapigo ya moyo yako mbali na wewe. Sasa ni wakati mzuri ambao Mungu anataka ashughulike na afya yako. Usijidharau, Mungu atakuwa pamoja na wewe, akuponye magonjwa yote yanayoonekana na yasiyoonekana. Bwana awe pamoja na wewe. Funika macho yako. Baba wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakuita Baba, ni asubuhi yako iliyo njema kwa ajili ya watu wako hawa. Baba Mungu, kumbuka mateso yao kwa kila mmoja mmoja. Bwana, weka mikono juu yao hawa watu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya afya na uzima vipangwe katikati yako. Wewe unayejisikia kuumwa, wewe unayejisikia kizunguzungu, wewe unayejisikia presha, unajisikia mgongo kuchoka, unajisikia pingili za mwili zote na magoti kuregea, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, matatizo yote ongoka, magonjwa yote toka katika jina la Yesu. Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee. Natangaza uzima, Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima katika jina la Yesu. Pepo, pepo, toka, toka, mwache katika kifua, mwache, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, mwachie pepo za kila namna, vijamkera, nguvu zote za ila, mipango mbaya, ikuachie katika jina la Yesu, ikuachie katika jina la Yesu. Moto wake ushindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu. Pepo zote za mateso zishindwe katika jina la Yesu. Magonjwa yote yashindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu akuponye na haja zako zote kwa jina la Yesu. Roho za uzima zipande katikati yako kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ihame, ihame katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea muujiza wako, pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo akuangazie, aondoe ila na mipango yote na makusudi mabaya. Pokea uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu uwe mzima na Bwana Yesu akukemee. Katika jina la Yesu pokea uzima. Roho zote zinazokusumbua, kifua na matatizo, vihame ndani ya Yesu Kristo, vihame katika jina la Yesu. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Pokea uzima sasa, pokea roho ya uzima katika jina la Yesu, na Bwana Yesu akukemee. Pokea uzima tangu sasa katika jina la Yesu. Haja ya moyo wako na ijulikane katika utukufu wa Mungu. Amen. Katika jina la Yesu pokea uzima. Pokea uzima uende kwa amani. Katika jina la Yesu pokea uzima uende kwa amani, na Bwana akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru wewe ufyonzaye damu katika vinyweleo vya mtoto huyu katika mwili huu tangu sasa, na kuapisha wewe pepo wa kumaliza damu, wa kufyonza damu za mtoto huyu, unyamaze kimya. Tangu leo huna mamlaka ndani ya mishipa ya mtoto huyu, ndani ya mwili huu, uhame katika jina la Yesu, na Yesu akukemee na panda uzima katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima, pokea uzima. Yesu akuangazie uponyaji wake, nyota ya uzima iwe ndani yako tangu sasa, uwe mzima katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa uzima, kila roho isiyo ya Mungu ihame, itoke, itoke katika mwili huu, katika roho hii, kwa jina la Yesu pokea uzima tangu sasa milele na milele. Amen.